La kwanza kabisa nataka niseme, pengine watu watashtuka, lakini ukweli ni kwamba sisi Wazanzibari hatuna itikadi ya kuheshimu viongozi wetu, na Maalim Seif ni mmoja katika viongozi wale, kama nilivyosema mwaka jana kwamba huyu ni statesman. Unaona? Kwa Kiingereza statesman maana yake hata akiwa hakupata urais, hakupata hata makamu wa rais, hakuwa hata waziri. Wako watu wamebahatika wao ni ma statesman, yani huyu ni kiongozi bwana, yani cheo chake peke yake ni kiongozi. Kwa hivyo katika listi ya viongozi hapa Zanzibar huyu ni mmoja, na lazima tumuheshimu, tuheshimu mazuri yake aliyofanya. Na leo nilisahau tu kusema kwamba hiyo katiba 1984 iliyopitishwa Zanzibar, yeye alisimamia na akaitengeneza vizuri tu, na tumeona katika katiba ile hakutia kitu chochote kwenye ile katiba ya kusema kwamba kutakuwa na nafasi maalum kwa ajili ya watu wa Pemba, unafahamu, ili kupendelea huko anakotoka. Kwa hivyo ile imehakikisha kwamba huyu hapana, hakuwa mbaguzi. Labda kulikuwa na wafuasi wengi zaidi na upande wa kule kwa sababu ndio anakotoka, lakini mwenyewe katika vitendo vyake hakuonyesha kwamba ni mbaguzi. Kiongozi mzuri, alikuwa anatuongoza katika utaratibu mzuri. Lakini na pili pia ni mwaka huu nilipoalikwa nikaombwa nije niwe mwenyekiti wa hii panel tuzungumzie habari ya katiba na ukatiba. Hii nilifurahia kwa sababu mambo ya katiba sisi tunayadharau dharau. Mtu anafanya kitu anaandika barua ya serikali inasema kwamba Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa kifungu fulani cha katiba ameamua kumchagua fulani bin fulani kwa kupitia kifungu fulani cha katiba. Tunasikitika kuona kwamba kuna appointment nyingine, nyadhifa kubwa kubwa anapewa mtu, barua anapewa ile inasema tu rais kamteua huyu, rais kamteua huyu, wala hawasemi au hawanukuu kile kifungu. Lazima kila kitu chende kikatiba. Ndio pale nikatoa mfano ulionitokezea mimi nilipokuwa serikalini kwamba walichaguliwa majaji 6, wakaja wakaonekana kwamba hawana hadhi hiyo ya kufikia huko walikokwenda. Na hatari yake ni kwamba ikiwa mtu hana hadhi ya kuwa jaji mahakama kuu, ukimwachia akawa jaji mahakama kuu bila kuwa na hadhi ile, iko siku atakuwa jaji mkuu. Unafahamu? Kwa hivyo mambo kama yale nilivyotokezea rais, nikamwambia lakini kikatiba hawa hawana sifa hizo. Akaniambia kweli. Na wamekuja maprofesa wane hapo kutoka chuo kikuu Dar es Salaam, wakaniambia kwamba kweli hapa kosea, lakini nikamwambia ndio nishawateua. Kwa niliona tabu tena watu nishawateua alafu nikawafuta. Na mimi nikamwambia kweli Mheshimiwa Rais, hawezi kuwachagua watu alafu baadaye baada ya siku tatu unasema nitakuondoeni kwa sababu katiba, utaonekana mkosa wewe, lakini ile kuteleza binadamu ile. Sasa ile tujifunze kwamba hii katiba iheshimiwe saa zote, kwa sababu hii katiba ni muhimu zaidi kuliko hata huyo rais wa nchi. Naona? Kwa hivyo mimi nilikuja katika kuchangia, niliona nichangie na hilo kuzungumza sasa zaidi na vijana. Kama nyinyi vijana, sisi wazee tulipitia kunako ujana, lakini nyinyi vijana bado hamjafika huko kuliko sisi. Kwa mimi nina uzoefu wa kujua nilipokuwa kijana nilikuwa vipi na sasa hivi na waza nini. Na nilipokuwa kijana mimi na vijana wenzangu tulikubali kwa roho moja kutawaliwa na kuongozwa na wazee. Ndio maana marais wetu wa mwanzo mwanzo wale anaitwa Mzee Karume, Mzee Jumbe, Mzee Mwinyi, Mzee Idrisa. Ilipokuja ile shinikizo kwamba hapana, lazima vijana tushike wenyewe, ndio mkaza dokta we, dokta, profesa. Kwa hivyo vijana msing'ang'ane tu kwamba huu ndio wakati wetu, huu ndio wakati wetu. Katiba inasema raia wa nchi hii hawezi kubaguliwa. Katiba inasema hivyo, sio sheria. Msibaguane, wote tuna haki sawa kwenye katiba hii na sheria zetu. Unafahamu? Kwa hivyo hii mtu anazungumza tu kwamba huu ni wakati wa vijana, mimi naweza kuambia huu ni wakati wa kila mtu. Kwa hivyo tukae katika makongamano kama haya, tushauriane, tuleane. Sisi tulikuwa tunaanza kuwa wazee zaidi, nitakaribisha vijana nao wanilee.
Kwa mambo mapya unajifunza. Maana siku hizi tunaambiwa kuna artificial intelligence huko, kasema hiyo na mimi nijifunze funze kidogo. Lakini na wao pia wakubali kwamba tutawalea. Katika kuwalea ni kuwapa ushauri. Na katika kuwapa ushauri tunategemea kwamba watausikiliza ule ushauri. Hilo ndio lilikuwa mojawapo katika mambo yalinipa msukumo mkubwa kuja katika kongamano kama hili.
Na balozi, unahisi katika masuala ya demokrasia sasa, wapi tumekosea na nini kifanyike?
Kwenye hilo sitaogopa kusema, kwa sababu nahisi ni wajibu wangu. Wajibu wangu niseme kweli katika mambo ya kikatiba. Mambo mengine tumeyakosea, mengine tumeyafumbia macho tu. Sasa katika mambo ya katiba, tafadhalini msije mkadanganywa kwamba hili si neno, fumbieni macho. Hapana, katika sheria mnaweza mkasema hili tu tulifumbie macho, baadaye tutaunda sheria nyingine na tutarekebisha. Lakini katika katiba hakuna kufumbia macho. Ndio maana nikawakumbusha wenzangu ule, niliwakumbusha wenzangu kwa Mwalimu Nyerere hajapata kusema hata siku moja msende kuvunja katiba. Alikuwa anajua uthubutu kuvunja katiba. Ukivunja katiba yatakufika wewe na Mungu wako. Lakini alikuwa anasisitiza msichezee chezee katiba. Na mimi naona kuna wakati fulani katiba inachezewa chezewa, watu wakiulizwa wanaambiwa haijahusu. Hapana. Ikiwa katiba ya nchi hii inasema wazi kabisa kwamba ukitaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima uwe na sifa za kuwa mbunge, na sifa za ubunge zinajulikana. Katiba ya Zanzibar inasema hivyo hivyo. Ili uwe rais wa Zanzibar lazima uwe na sifa za kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, na sifa za mjumbe wa Baraza la Wawakilishi zipo. Basi haiyumkini mtu akiwa anajua yeye sifa za uwakilishi hana, anataka lazima awe rais kwa sababu sifa nyingine zote katimiza isipokuwa hiyo tu. Mnasema basi tufumbie macho. Sifumbie macho, kwa sababu leo mtafumbia macho hili, kesho mtafumbia macho lile, mwisho itakuwa hiyo katiba yenyewe haifuatwi. Mambo ya kusema kwamba magari Zanzibar kila mmoja atembeza gari lake, lakini mara mnasikia kimurimuri. Kimurimuri kinakuja, nyote mnasimamishwa, wanapita wakubwa. Hatulalamiki kwa sababu ile si katiba, ile wala sio sheria mama, ile ni sheria inosema mtaregulate flow of traffic, na kama anakuja kiongozi atapewa kipaumbele katika sheria. Tunakubali watu wengine watapewa kipaumbele. Hakuna kutoa kipaumbele kwenye katiba. Ikiwa kwenye katiba akuzidi mwenzako sifa, wewe wa mwanzo kwa kuiamini ile katiba, pisha huyo anakuzidi sifa. Na nakumalizia kwenye swala ile, mahali pale imeandikwa kwa Kiingereza alivyoandika, kwa Kiswahili chake nimetafsiri mimi ninavyotaka mimi. Mstari wa mwisho, the laws of this country will be followed without any exception. Naona sheria tulizoweka zitafuatwa na kila mtu bila upendeleo, kwa sababu ukileta upendeleo ukumbuke kuna mtu uliomwisha muonea. Kwa hivyo kongamano kama hili bwana, mimi naunga mkono tena, nasema yaongezeke. Na kiongozi hapa nchini kwetu hakuwa yeye peke yake, kuna viongozi wengi tu wanastahili nao kufanyiwa makongamano kama haya. Basi tufanye mpango na wao pia, iwe kila mwaka, sio mwaka mara moja tu tunakuja kongamano kama hili. Hapana, mwaka mara mbili tatu tunakuja kuwa enzi viongozi mbalimbali waliotoa mchango mkubwa katika kunyoosha katiba, sheria na utaratibu wa utawala wa nchi yetu.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.